Maliza mchezo na kurejea katika kilele cha msimamo. Mchezo kwenu ulikuwaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Lazima tukiri kwamba haikuwa nyepesi hata kidogo. Dodoma Jiji walikuwa kwenye ubora mzuri na hatimaye wakafanikiwa kutusumbua na kutuzuia, na Simba Sports Club kwa ubora wetu tukafanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Nichukue nafasi hii kuwapongeza Dodoma Jiji, walichocheza leo ndicho ambacho kinapaswa kuwa taswira ya ligi kuu ya NBC. Ligi kuu ya nchi husika inapaswa kuwa na mechi kama hivi kila weekend. Yaani kila watu wakifungua TV ama wakija uwanjani waje waangalie mpira wenye ushindani, mpira wenye presha kubwa kama hii. Ndio thamani ya ligi inapanda na ushindani unaongezeka. Na Dodoma Jiji wameendeleza pale ambapo wameishia kwenye mechi ya sisi na wao ya kwanza pale kwao Dodoma, walicheza vizuri namna hii, lakini wakafanikiwa kuondoka na alama moja, na tukawaambia wazi ya kwamba umefanikiwa kuchukua alama moja hapa kwenu Dodoma, lakini Dar es Salaam panga pangua, huwezi kuondoka hata na alama moja. Tukastadi madhaifu yao ya kuwapi, tukastadi ubora wao kuwapi, na hatimaye tukafanikiwa kuwawini na kushinda goli 1-0. Yote kwa yote tunawapongeza Dodoma Jiji, lakini kubwa kabisa tunaipongeza timu yetu ya Simba Sports Club. Kwenye mechi ngumu kama hii unahitaji wachezaji ambao wana maamuzi binafsi ya kwenda kuamua mechi, na tumemwona Elie Mpanzu baada ya kuona mambo yameshakuwa magumu akaibeba Simba mgongoni mwake na akafanya mikimbio ya hatari ambayo ikazalisha penati, na baada hapo tukafanikiwa kupata goli kupitia Mpanzu huyo huyo. Sisi kwetu Simba Sports Club tumefurahi na tumeridhika kwa matokeo haya. Sio kila mechi utashinda kwa kujinafasi, sio kila mechi utashinda kwa kumtawala mpinzani wako, na sio kila mechi utapata magoli mengi. Ziko mechi nyingine vinaumana, unapata kagoli kamoja na presha kubwa, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulitamani kusema kweli tumlipizie kisasi jamaa yetu baada ya kufungwa tatu, tulitamani, lakini tuseme tu kwamba tumeshindwa. Hawa jamaa ni wagumu, tumepata goli letu moja linatutosha sisi wenyewe.
Msemaji, mimi nataka kujua tu ulikuwa una hali gani wakati ambao
Ya kusema kweli nilikuwa na hali ngumu. Mechi ya leo haikuwa mechi ya starehe hata kidogo, lakini lazima tuwe kweli. Pamoja na ubora na ugumu wa Dodoma Jiji, lakini hii mechi sisi wenyewe tumeifanya kuwa ngumu. Tungeweza kipindi cha kwanza dakika 30 za mwanzo tu tungeweza kuimaliza hii mechi. Tumepata nafasi nyingi 1v1, tumepata nafasi nyingi, lakini zote tukashindwa kuzitumia. Lakini kama haitoshi tukaifanya mechi kuwa ngumu zaidi. Kuna wakati wachezaji wapo wa kutosha kwenye eneo la mpinzani, lakini hawapeani pasi kwa ajili ya kutafuta goli la timu. Kila mmoja anakuwa anapiga na anafikiria anachofikiria yeye. Ukikosa mara nyingi magoli ya namna hiyo, unamfanya mpinzani wako na relax, anaona hata huyu hayuko makini. Kwa hiyo mechi hii pamoja na ugumu wa Dodoma Jiji, lakini lazima kipande cha lawama tukibebe sisi wenyewe ya kwamba tumeifanya hii mechi kuwa ngumu. Tulikuwa kwenye nafasi nzuri na bora kweli kweli kipindi cha kwanza tu kushinda mabao ya kutosha, mechi ikaishia hapo, Simba akaendelea na furaha yake.
Ugumu mmeuona wa Dodoma Jiji.
Yeah, of course ni timu nzuri, ni timu nzuri, wanacheza kitimu, wanacheza kimaelekezo, wana hali ya ushindani kweli kweli, hawakai nyuma, wanamtafuta mpinzani kusema kweli, wana timu ya kuweza. Sijui mechi zao nyingine wanachezagaje, lakini mechi hizi against timu kubwa Dodoma Jiji wameprove wana timu ya kushindana.
Kuna ambao wana mashaka mashaka na ile goli ambalo ile penalti ambayo imesababisha goli. Hata msemaji wao kwa anaingia huku anatokea huku, kama wana mashaka hivi.
Bana, tumalizeni, wanakuja wanetu tufanye mazoezi.
Sawa, tupe ratiba tu baada ya hapa ligi inasimama.
Ningeweza tutawakosia watu wa bodi ya ligi.
Sema pia safari ya tuzo ya baada ya kuchukua tuzo mfululizo leo imeishia njiani.